Na karibu ndugu msikilizaji katika mfululizo wa masomo haya. Kwa siku ya leo ningependa tujifunze kuhusiana na mwili wa binadamu ikiwa katika hali ya mwendo. Mwili wa binadamu uliumbwa kuwa katika mwendo, yani motion tunaita, pamoja na activity. Mwili wa binadamu hautakiwi ukae tu dormant au ikae tu bila kujishughulisha au kufanya kazi yoyote. Kwa Mungu alipotuumba, aliumba mwili huu iwe inajishughulisha, uwe katika hali ya mwendo pamoja na shughuli kila siku. Kwa hivyo mwili wa binadamu inapokaa bila kuwa katika mfumo huo, mara nyingi huingiliwa na magonjwa mengi sana, na hii inafanyika mchana kutwa. Unaona, unaweza ukapata muda wa kupumzika, hatimaye usiku mwili inatakiwa upumzike ili iweze kurejesha, kufanya kitu tunaita restorative force, yani nguvu ya urejeshaji iwepo na iendelee vizuri. Mwili inakuwa inajitengeneza tena upya. Kwa hivyo kila siku inatakiwa mili itumikishwe, yani uwe unafanya kazi, na ndio maana watu ambao wanatumikisha mwili alafu anapata muda wa kupumzika au wako katika mwendo siku zote, mara nyingi hata akizeeka bado ataonekana na nguvu za kutosha, kwa sababu anaushughulisha mwili na mzunguko wa damu unaenda vizuri, tofauti na mtu ambaye ameacha mwili wake au amekaa bila kufanya kazi. Sasa kutokana na utafiti inaonyesha kwamba mwili wa binadamu inapokaa bila kufanya kazi au kutumikishwa, basi yanatokea madhara makubwa sana. Kiutaalamu tunaita inactivity. Magonjwa hayo au matatizo ambayo huweza kutokea ni pamoja na kupoteza uimara wa misuli. Uimara wa misuli na mifupa hupungua pale ambapo mwili utakaa bila kufanya kazi yoyote au kutumikishwa. Unaona, kwa hiyo udhaifu huanzia pale, lakini uzito huongezeka. Lakini hatari namba mbili ni pamoja na kuanguka. Unaweza ukaanguka muda wowote kwa sababu calcium hupungua, mifupa huwa dhaifu, na hii inaweza ikaleta kuanguka kwa ghafla kama mtu aliyepooza au mtu ambaye ana pressure na kadhalika. Lakini hatari namba tatu ni pamoja na figo kushindwa kufanya kazi. Mara nyingi pale ambapo mwili hautatumikishwa vizuri, tatizo la figo inaweza kachukua nafasi yake, kwa sababu calcium itafyonzwa sana mwilini na mwisho wa siku figo itapata shida. Lakini shida nyingine ni pamoja na kupata nimonia. Mapafu huacha kufanya kazi yake vizuri, hatimaye inaathirika au inavamiwa. Tatizo lingine ni pamoja na kupata tatizo la mzunguko wa damu. Mzunguko wa damu huweza kwenda vibaya na presha huibuka. Hii inaweza kutokana na ongezeko la lehemu katika mishipa ya damu na hatimaye mtu anaweza kapata presha, mshtuko wa ghafla. Hatari nyingine ni pamoja na matatizo kwenye mfumo wa mkojo. Mrija wa mkojo huweza kupata shida kwa sababu mwili unakaa muda mrefu au unakuta mtu mwingine analala muda mrefu. Ni tatizo kubwa sana. Lakini kama utumikishe mwili pia unaweza ukapata matatizo ya kutopata usingizi. Hivyo unakuta mtu anaweza kakosa kabisa usingizi kwa sababu umekalisha mwili, huitumikishi. Hatari nyingine ni pamoja na matatizo ya kisaikolojia, kwa sababu mtu anakaa muda mrefu bila kufanya kazi, amekaa tu, mara nyingi anaanza kuingiza msongo wa mawazo huweza kutokea na huyu mtu huanza kujitenga. Sasa hii inaweza kumletea madhara makubwa sana katika mwili wake. Lakini hatari nyingine ni pamoja na kupata matatizo kwenye mfumo wa mmeng'enyo wa chakula, kwa sababu hutumikishi mwili, joto linakuwa linashuka, linapungua, na ubongo inakuwa inashindwa kushiriki kufanya kazi vizuri katika mfumo wa mmeng'enyo wa chakula, na mwisho wa siku mtu anaweza kupata matatizo ya gesi, kutopata choo kikubwa vizuri. Kwa hivyo kutumikisha mwili ni kitu muhimu sana ambayo inatakiwa tuzingatie sana. Hata kama hutofanya kazi sana, lakini jitahidi kutembea hata kwa siku, jitahidi kufanya hata zoezi, jitahidi kujishughulisha zaidi ili mwili uwe katika hali ya motion, kwa sababu mwili hakuumbwa kwa ajili ya kukaa tu. Asilimia kubwa watu ambao wameweka miili katika hali fulani ya kutulia ndio magonjwa huanza kwa kasi sana. Asanteni na mbarikiwe sana.